Naam, karibu mtazamaji, tuendelee kukupasha. Ongezeko la asilimia 50 ya nauli kwa familia zilizofunga safari ya kusherehekea sikukuu ya Krismasi mashinani pamoja na ongezeko la kadri la baadhi ya bidhaa za vyakula vilisababisha kiwango cha mfumko wa bei kuongezeka hadi asilimia 3 mwezi Disemba mwaka 2024 kutoka kiwango cha asilimia 2.8 cha mwezi uliopita.
Taarifa zaidi, mtazamaji, ni kwenye mkusanyiko wa habari za biashara.
Jinsi ilivyo desturi humu nchini, Wakenya wengi hufunga safari wakati wa msimu wa sherehe za Krismasi ili kuungana wapendwa wao kusherehekea pamoja. Takwimu za hivi majuzi kutoka shirika la ukadiriaji wa ubora wa bidhaa nchini zinaonyesha kwamba magari ya uchukuzi wa umma yalilazimika kuongeza nauli kwa abiria wa safari za mbali kwa kiwango cha wastani ya asilimia 50. Hali hiyo ilisababisha kiwango cha rekodi ya uchukuzi kutoka mwezi hadi mwingine kuongezeka kwa asilimia 1.8 mwezi wa Disemba mwaka 2024. Ongezeko la pili la juu katika vitengo 13 baada ya mavazi na viatu. Wakati huo huo, chama cha kimataifa cha usafirishaji na uhifadhi wa bidhaa nchini KIFWA kinasikitishwa na ucheleweshaji na usafirishaji wa shehena ya mzigo inanuiwa kwenda Sudan Kusini kutokana na utofauti za uwepo wa dola ya Marekani inayotozwa ushuru. Mwenyekiti wa KIFWA Roy Mwanthi amesema tofauti hizo zitasababishwa gharama ya usafirishaji wa bidhaa hizo kuongezeka.
CFSs that have been nominated to handle South Sudanese cargo will not be able to handle anymore because they are full to capacity. Cargo is not moving. We have trucks that were loaded in November, still stuck waiting for payment of taxes. Now, when you have not exported the goods which you release with the shipping lines going to South Sudan, and you have not paid the demurrage as demanded by the shipping line.
Hatimaye, kwa wengi chupa za plastiki zilizokwisha tumika ni taka. Hata hivyo, kwenye eneo la kati ya mbuga ya kitaifa ya Masai Mara, maelfu ya chupa za plastiki zinazotumiwa katika ujenzi wa kambi na hoteli za watalii. Hali hiyo inanuia kuimarisha uhifadhi wa mazingira na kuimarisha uendelevu.
We want to see more being done in terms of safe recycling of this sort of trash, because what happens is in our place where we are right next to a stream that drains water into Sand River, and Sand River eventually, which is a seasonal river, but when it's flowing, will drain its water into the Mara River.
Mradi huu umebuni nafasi za ajira kwa wanawake na vijana ambao wanahusika katika ukusanyaji chupa zilizokwisha tumika ili zitumiwe katika ujenzi wa nyumba hizo. Felix Kiudarubini.